Haiwezekani. Viongozi wetu wataendelea kutafuta mikataba. Tumesha saini mkataba na Hero, sawa.
Yeah.
Hero wakiona wanafaidika na Yanga, kama wanaweza kwenda kufanya biashara na EF waende, sio dhambi.
Yeah.
Tumeshaingia mkataba na makampuni ya benki karibuni matatu, CRDB benki, NMB benki, NBC benki, zote tuna mkataba nazo.
Ndio.
Wakiona zina faida na klabu nyingine waende wakawekeze, sio dhambi. Hiyo ipo. Fly Emirates yuko pale Uingereza, yuko Madrid, yuko si wapi, timu kibao na miliki. Na Champions League inachezwa, Madrid anacheza na Arsenal, game inapigwa, mtu mwenye uwezo anashinda. Tengenezeni timu. Wachezaji wa ovyo sana, wamesajili wachezaji zaidi ya 60.
Wale watu 55 ambao wameingia kwenye
Yes, kwenye hii miaka mitatu hii
Kuna Fred funga funga pale.
babu, wamesajili zaidi ya wachezaji 60, na wenyewe kabisa wanaona wakishaachana naye wanakuwa nakiri kwamba yule hakuwa mchezaji mzuri, lakini wakiwa naye wanajifanya wanapamba. Si kwetu hatumpambi mtu kama anazingua. Mtu anazingua anakaa pembeni.
Achana.
Na president alitangaza wazi hadharani, nyie ni mashahidi. Tulikuwa mechi ya sikosei ya tumecheza mechi Kigali Rwanda.
Mechi Kigali ya.
Wakati tunafika Kigali Rwanda, president alisema hadharani kwamba kama kuna mchezaji hata kizi kwenye viwango vyetu ambavyo sisi tunataka atatupisha.
hatuonyesha
Yeah.
Na mmeona wapo ambao wametupisha kwenye dirisha dogo, wameingia vyuma ambao tayari wanaonyesha. Tuko serious. Ambao tunasajili katika wachezaji 10 tunapatia 8, wawili ndio tunaweza kukosea. Wenzetu wanakosea 10 katika 10 hawapati hata mmoja.
15
Sasa kwa wachezaji 55 si 60 wamepata wachezaji 5 si 10, yani na hao yani hata kusema 10 hawajakizi vigezo, kwa sababu hao 10 wamekupa nini? Hakuna cha maana walichokupa. Kwa mfano sasa hivi utasema Madunduko amepatia kwa Omar Jobe, sio Omar Jobe sio nini. Yule aliyomnyoa dread wanasema nywele dread zinamtia uzito.
Dula Mbabe
Au yule Dula Mbabe wamepatia nini sasa? Hamna walichopatia. Yule Dula Mbabe jana kapigwa kitobo na ajibu.
So kuna Pacome kule, kuna Pacome
Na wao wanapakomwe yule
Macha
namba 17.
Macha. Macha.
Na Godi Yanga hapa tuzungumzie ubora wa Yanga.
Pacome
Watu wamekuwa wakitem sana Yanga katika eneo la ushambuliaji. Mpaka hivi sasa katika safu ya kiungo tu goli 35 wakichangia. Lakini katika eneo la uzuiaji takwimu zilivyo, Young Africans wakiconcede goli 9 tu. Yeye ndo akiwa kinara kwa kufungwa goli chache. Akifuatiwa na Coastal Union pamoja na Azam wakiconcede goli 17, na huku akija mtani wenu Simba Azam goli 15, Simba goli 17. Huu ni ubora Yanga katika kuzuia na kushambulia. Hii nyewe mnahisi ufahari kwa namna gani?
Hassan, yani bora wewe, nashukuru Mwenyezi Mungu umeona thamani ya viungo wa Young Africans, umeona thamani ya ukuta wa Yanga. Lakini wapo wachambuzi wa Mongoli huko mtaani wakidunduka ambao wanapitishiwa 200 300, ukweli huo hawawezi kusema.
hawezi sema
Lakini wakienda Ulaya wakiona Manchester City kwenye ubora huo, wanasifia Manchester City kwamba wako vizuri kwenye eneo la kuzuia, wako vizuri kwenye eneo la midfield wakiwa Manchester City. Lakini ikiwa Yanga wako kwenye ubora huo hawataki kukubali. Sio kitu rahisi sana ambacho labda watu wanakiona. Yanga hii ambayo wewe unaiona ndani ya miaka mitatu ni unbeaten, mechi 49.
Yeah.
Yanga mabingwa mara tatu, tunaenda kuwa mara tatu mfululizo. Yanga hii imemsulubu Dunduka chuma 5, kitu ambacho hakikutokea kwa miaka mingi, si ndio?
Yeah.
na mechi ijayo 7.
Yani na mechi inayofuatia tunaweza kupiga 7 plus, 7 plus, usiseme 7 tu, 7 plus.
7 7. 7 7 plus.
Si umeelewa? Hebu angalia huo ubora ambao Yanga amefanya nao consistency kwenye kila maeneo. Sisi tuko bora. Mtu ambaye hataki kukubali. Nzengeli goli 9.
Yeah.
Sawa? Ukija Pacome Zouzoua kwanza, yani ukitoka kwa Nzengeli njoo kwa Mudathiri goli 8.
Okay. Yeah.
Pacome goli 7, alafu nenda kwa Aziz Ki goli 12.
Yeah.
Assist ni hao hao wachezaji hapo hapo wanazunguka. Yani utatoka kwa Yao Kouassi utaingia kwa Aziz Ki, itakuja kwa Pacome. Yani assist zimejaa kwenye eneo hilo hilo la viungo na wafungaji. Unaachaje kama mchambuzi kugundua kwamba Yanga wana timu bora? Yani wewe mpaka uanze kutishwa kwamba eti oh Yanga wakienda huku wakienda huku sumara sui mambo ya mikataba. Viwango ni vikubwa. Tunawasulubu watu wakubwa. Haya basi tumewafunga Belouizdad. Belouizdad nao wana mikataba kama hiyo ya Ihefu sio ya haya. Yaani Belouizdad alivyopigwa chuma 4 naye ana haya kifuani.
Hapana.
Yule nani yule US Monastir Si mpaka tunaingia fainali ya CAF, mpaka tunampiga USM Alger nyumbani kwake. USM Alger naye ana mkataba gani? Ana mkataba na GSM.
Hana.
Dunduka mwenyewe ana
Kubalini kwamba Yanga tuko kwenye ubora, kubalini, na asiyekubali anatakiwa waombwe makofi, astahili kushangilia mpira. Brother, nakwambia mimi, yani mtu ambaye hataki kukubali kwamba Yanga wako kwenye ubora, hataki kukubali viwango vya Yanga, yeye anahisi kwamba ubora wa Yanga una demand na mikataba ambayo GSM
ni failure yao.
Aha.
anasaini na vilabu vingine. Huyu ana matatizo ya akili na anastahili kusulubiwa. Inawezekana mpira hataki kushangilia tena.
Na goli Yanga, the history has been made. Leo Yanga akifunga goli 5, akitimiza timu 8 zilizofunga 5 na ni goli 40. Katika goli 40 akiconcede goli 2 tu, mechi dhidi ya mtani wenu na mechi dhidi ya Asat ya Djibouti. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga na jinsi ambavyo wapo kwenye form.
Fomu ni kubwa, fomu ni kubwa, na kwangu mimi niseme ni kitu cha kujivunia kutoka kwenye uongozi wa Young Africans, na hii mimi niwapongeze wanachama wa Yanga sasa hivi. Yaani huo ubora unaouona hauji tu ovyo ovyo brother. Young Africans mashabiki wake wanachama wanalipa kadi kila mwisho wa mwezi shilingi 2000. Wewe unaweza ukaiona ndogo sana, lakini na faida kubwa sana. Kwa mwaka ni shilingi 24,000. Ina faida kubwa kweli kweli. Ndio inayofanya tunasajili wachezaji walio bora. Viongozi wetu wanakuwa hawaumii kwenye kutumia fedha nje ya zile ambazo zinatokana kwenye Yanga. Mashabiki na wanachama wa Yanga waelewe, ambaye alipi kadi ya wanachama huyo ndo anaiumiza timu. Wale wenzetu madunduka, kinachowaumiza wanasubiri mkutano mkuu ndo walipie kadi. Sasa wewe ukisubiri mkutano mkuu, maana yake ni kwamba timu hapo katikati itaendelea kuzorota, itasajili wachezaji wa mchongo, akamkumbe kamkumbe, wachezaji watakuwa wapati posho za mechi. Sisi wachezaji wa Yanga sasa hivi ukiwaambia katika kila mechi posho ziko vizuri. Kwa nini? Watu wanaingiza hela kwa wanachama wa Yanga, kadi za wanachama zinalipwa. Yaani hapa hakuna janja janja, hakuna sijui wa kumpongeza wa kumzunguka we. Wakupongezwa ni mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye ana uhakika kadi yake ameilipia, na ndio hicho ambacho kinasababisha Yanga tunapata matokeo 5-5 kwa timu 8. Ndugu zangu waandishi wa habari, tafuteni klabu hiyo duniani kwa sasa hivi iliyopiga chuma 5-5 katika mechi 8 tofauti. Tafuteni.
Mbuna
Tafuta kuanzia Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, sio Arsenal.
Man City
Mnaona Arsenal anajivunia msimu wako juu ya tebo kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ya goal difference, si ndio?
Yeah. Ndio.
Na goal difference kashinda kwenye mechi 5 tu.
Ndio.
Mechi 5 tu, sio mechi 8.
Ndio.
Yanga kashinda mechi 8 goli 5, na wakiwemo Kolo yumo humo.
Alishinda 6.
Kama yani wanasema labda tunanunua, akae akijua na yeye labda kama alinunua, kwa sababu na yeye kazoea kuuzauza.
Kolo Stadi amenunuliwa.
Manake si alishamuuzia Mo. Inawezekana kama walimuuzia Mo, inawezekana wakatuuzia na sisi.
Yeah.
Kama na wao wametuuzia na sisi, basi wakubali tuko kwenye ubora ambao wakununua na wao tumewanunua. Lakini kama hatujawanunua wao, basi na wenzao hatujawanunua.
Asa mara mbili. Bwana, kesho mtani wako atakuwa hapa hapa dhidi ya Singida.
Si walikataa uwanja.
Wamerudi
Wametapatapa we, wamerukaruka. Sasa walikosa huko viwanja huko.
Morogoro,
Si wangeenda kujichimbia hata hata Msumbiji wangeenda kwa ndugu yangu, wangeenda hata Msumbiji.
Waende Msumbiji. Tawazima uwanja.
Wakija Msumbiji tu hapa uwanja.
Tutawapa uwanja.
Alafu katika usajili wake walisemaje?
mlevi cha pombe.
Alafu akasema utovu wa nidhamu wa Okrah ndio ule wa kuwafunga wapinzani. Yaani anakutesa. Umeona Onyango alivyoteseka mpaka akawa anakolomea enzie. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah.
Na Onyango ni mzee yule.
Yaani spidi, kukutangulizia mbele, kukunyangua nyangua, kumwaga majalo. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Huo mwingine ambao wao walikuwa wanausema saa hizi, ndugu yangu Mzalamo, ndugu yangu Dr. Mohamed, yale mliokuwa mnayaongea mumuone Augustine Okrah ambaye mlikuwa mnamzungumza. Hii ni Yanga Club above all.